Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Walhamdulillah wassalamu ala ibadihi alladhina safa, amma ba'd. Tukiendelea na darasa zetu za dawa leo inshallah tutaelezea faida ya dawa hii maarufu inaitwa harmali. Hii hapa naona inaonekana vizuri hapa, au nitoe? Harmali ndio jina lake maarufu Unguja, Pemba, Tanganyika mpaka nje huko ni harmali. Leo inshallah tutaelezea hii faida zake, tukiwa na wasaa tutaangalia dawa ipi ya kui. Hii hapa ndo harmali. Hii harmali, hii harmali ya chenga, pia ipo ya unga kiitwanga. Harmali, H A R M A L. Na ile harmal neno la Kiarabu, lakini popote utakapokwenda utaambiwa hii, na yako majina mengine ya Kiarabu lakini ni ya kifumbo, ila hili ndio lenyewe sasa. Ina faida nyingi sana kama tutakavyoelezea hii harmal. Tuelezea kwanza dawa hii itakapochukuliwa dawa hii kijiko kimoja na nusu, kijiko kimoja na nusu cha chakula inakusudia, na maji ukaweka lita 2, kijiko kimoja cha chakula na maji lita 2, ukaichemsha hii dawa, ikachemshwa, kisha mtu akanywa robo kikombe cha chai, kikombe cha chai kile robo yake, au tuseme akanywa kikombe cha kahawa kubwa, itakuwa ndio sana robo ya kikombe cha chai, robo kikombe cha chai au kikombe cha kahawa, ukanywa kutwa mara tatu, muda wa wiki moja, muda wa siku 7, huponesha mafua, mafua sugu, huyeyusha mpaka ile wanaita nini Waarabu wanaita kaimusat zinazokuwa kwenye ubongo, zile ambazo zinafunika ubongo, ndio mtu anakuwa heshi na usingizi, analala mtu kwenye darasa, za kasizia tu kalala hapo, zikiwa nyingi zile nayo na ile, kwa sababu ni nini? Mchanganyiko wa rutubati fasida, marendarenda machafu yanayokuwa ndani ya mwili. Na ndio maana Mtume swalla salam alitufahamisha kwamba, alituasema katika hadithi yake tukufu, alaikum bisana wasanut, yani alitueleza kwamba jilazimisheni sana na sana, au wengine wanaita sana haram, yani sana maki huitwa sana haram, sana maki. Mtume swalla salam alitupa maelekezo kwamba kila mwezi Tuitumie hii sanamaki, yani kama ni haluli kwa kutumia kunywa, ili kwa ajili ya kusafisha mtu. Kwa ujue binadamu mwili wake sawa na gari, kila mwezi gari wanasema inamwagwa oili chafu, mobili sui mobili au oili chafu, vyombo hivi vya moto kila mwezi usafishe. Basi na mwili wa binadamu ndio unataka. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza hiyo miaka hiyo kwamba tuitumie ile sanamaki kwa kunywa kwa ajili ya kusafisha ile tumbo, kusafisha vile vyombo, yani vyakula vile vya mwezi mzima, mafuta waliokula mwezi mzima, sasa yale yanasafishwa, kwa sababu utapata kuendesha, unaendesha, unasafisha mwili wote, alafu sasa unakuja wewe kuanza na chakula kipya, unaanza na kipya, ile masumu yote yashatoka. Na Mtume sasa pia akaelekeza kwa wale wenye mili mizito minene, yani wale kwa mwezi watumie mara mbili, wale wembamba la hawana kilo nyingi, wale kwa mwezi watumie mara moja, lakini wale wenye mili minene na unene nao kifurutu ada kwa si mzuri, na ile unene ukizisana ni mafuta yale yaliyolundikana ndani ya mwili. Ndio maana akatuambia tufanye. Ndio maana sasa hivi maradhi mengi kwa sababu tuna mavyakula toka vya mwaka 2000 yako tumboni hajatolewa. Kwa sababu ile sanamaki sio kwamba kutoa tu nini, yani inatoa zile sumu zote zilizokuwa. Sababu chakula mimi ugeuka sumu tu ndani ya mwili. Kisha kaa, Ndio maana mpaka figo inaelemewa na uchafu. Mwisho ndio unaambiwa imefeli. Unaambiwa figo imefeli, alafu tena mtu kila wiki pengine mara mbili akafanyiwe kusafishwa. Figo zikifeli tena ndo mtihani. Inabidi kila wiki maana inakwenda mpaka haja ndogo pate. Maji hayo kunywa utapangiwa, pengine unywe nusu kikombe cha kahawa utaambiwa unywe au unywe kijiko. Hatari sana. Tukifikirisha sana dua hii aliyotufundisha Mtume, Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljununi waljudhami wa min sayyi asqam. Mtume mwenyewe alidumu na dua hii mpaka akaondoka duniani. Tuiombe sana dua hii. So kila kukicha utakuta maradhi mapya tu. Kwa hiyo ndio maana akatufahamisha tutumie hiyo sanamaki kwa ajili ya kusafisha na kuondosha. Sasa yale yanakuwa marendarenda au kaimusatu kaa, sababu kifupi dawa hii pia usafisha ule ubongo. Marendarenda yaliyofunika ubongo unasafisha. Harmali hii ni maarufu. Sisi hatukutajii jina la fumbo hapa, tunakutajia jina ambalo hutohangaika. Kwamba ukienda katika maduka tu hutohangaika, zinapatikana. Na alhamdulillah dawa nyingi zipo zinapatikana. Na wala sija kukudanganya mtu, si kuna dawa ya ajabu, sijui dawa hiyo ya ajabu inatoka wapi? Ardhi ya saba inatoka au uwingu wa saba au uwingu wa nane. Mbingu yenyewe saba. Sawa. Kwa dawa hii ikitumiwa hivyo tulivyosema, huponyesha mafua, mafua tena sugu, maradhi ya tumbo, tumbo kuumwa. Mfano kuna wengine analalamika tumbo linauma chini ya kitovu. Waj'u surra, waj'u tahta surra, maumivu ya chini ya kitovu, tumbo linanyukua, mshipa wa ngiri, hii harmal, tumbo la kuendesha mtu, tumbo la kuendesha, mafua, maradhi ya mafua yote, mpaka ile mafua yanayofanyisha homa, homa kuendesha homa, kifua cha kukohoa na kawaida, na pumu mpya au ya zamani, na pumu mpya au ya zamani, pumu ya kuzaliwa na wengine. Na pumu imekuwa nyingi kwa sababu zamani wale wakunga, ambao usisikie mtu bana, hao wakunga wetu wa jadi hao ni wataalamu kuliko hao wanaoitwa wakunga wa kileo. Wale wataalamu bwana, wale wakunga wale, japo ndio wanadharaulika kwamba kwa sababu pengine hawajapitia kwenye vyuo labda vinatambulikana, au hana gamba, maana ulimwengu wa gamba, Wewe hata gamba la kufoji ukilionyesha tayari huyu hapatizami uzoefu, hapatizami ufanisi wa kazi. Kwa hiyo unaweza kuwa na gamba la degree, la master, la professor, lakini kama ufanya ufanisi wako wa kazi mbovu. Na kwa mtu hana hata hiyo, hata huko kindergarten hakwenda, lakini akawa kikazi ni mzoefu na ni mtaalamu wa ile kazi. Mtaalamu sababu anaifahamu, aidha kwa kuifanya kwa muda mrefu au miaka mingi. Wapo mbona watendaji. Sasa wale zamani ilikuwa akizaliwa mtoto cha mwanzo wale wakimpokea tu wanamuinamisha. Yule akimuinamisha yule pale pale kuna uchafu ule aliokunywa na haipukani nao mtoto. Ule uchafu wa mamake muingia, haipuki huyo. Utamuingia ataunywa tu. Sasa wale cha kwanza wanafanya wanamtoa hiyo. Wanamuinamisha hapa. Basi ule unatoka ule. Alafu tena waje mengine. Ule ukishatoka. Sasa huu hawafanyi hawa sasa hivi. Hawa mamisi hawa hawafanyi hawa. Umeona eh? Kwanza utatoa uwafahamishe, atakujibu wewe ule ujuba wao. Mimi nimesomea, nimesoma mimi miaka 3 diploma miaka. Sio kwa na akili si ungeenda degree moja kwa moja. Unatafuta shortcut ya nini? Kichwa kinafanya kazi, nenda 5 na 6 ukapambane. Utafuta shortcut. Weka vizuri certificate yako. Hivi hawataki mashauri. Mbona sasa ile hatima yake ni mtoto uchafu na unakuwepo kwenye mapafu. Ndio aweshi wale kuumwa umwa, vijifua fua, nini? Sababu mwisho sumu eti. Sasa hii anakunywa pumu ya sasa na pumu ya zamani kama kuzaliwa. Vile vile kitumia hii harma vile tulivyoeleza ukaifanya, hutibu pia maradhi ya kuvuja damu ambayo inaitwa istihadha. Madaktari wanaita nazif, nazif, nuni ze ye fe, yani maradhi ya kumiminika damu, kuvuja bleeding. Na hii asilimia kubwa kama alivyosema Mtume sallam alipomwambia yule mama kwamba laysat bihaidh, kwamba hiyo si hedhi, hiyo kwamba irq ni mshipa ule, shetani huupiga huo, alafu ukatoa ile damu. Asilimia kubwa maradhi ya istihadha au unazifu, maradhi ya kuvuja damu, asilimia kubwa husababishwa na shetani. Asilimia kubwa husababishwa na shetani, na hasa ile grupu namba 8 auladu Bani Maimuna husababisha sana, kwa sababu pia asilimia kubwa hujifanya wao ndio waume waliomuoa yule mwanamke, kujitia ile. Hata likipanda utasikia mimi mke wangu huyu kamuolea nini? Wewe walikuozesha nani? Sana asilimia kubwa hiyo husababishwa ya maradhi. Hedhi na mpaka. Hedhi uchache wake ni saa 24 yaum wa laila. Wengine wanaenda siku 3. Asilimia wanawake wengi wanakwenda siku 6 au 7. Na kwenda wengine siku 10. Na kwa wanazuoni wakasema wingi wake siku 10. Siku ya 11 ni maradhi. Na wengine wamekwenda kusema hedhi mwisho wake siku 15. Ikiingia siku ya 16 si hedhi, ni maradhi. Mwanamke anatakiwa akoge, aswali kama kawaida, atufu, asome Qur'ani, akamate masafu, kwa sababu inakuwa tena si hedhi. Kwa hiyo atafute tiba ya kujitibu matatizo haya. Kwa sababu tukienda katika kauli nyingine unazoona kwamba hedhi wingi wake ni siku 15 ndio wingi. Kwa hiyo siku ya 16 ni ugonjwa. Sasa wako wanawake anaweza kukaa mwezi mzima na bleed. Kwa hiyo haswali, anakuambia ana hedhi. Hajakatika damu. Hiyo si hedhi bana. Hiyo inakuwa ni istihadha. Kwa tiba yake ni hiyo, usihangaike. Na dawa hasa ya uhakika hospitali ya maradhi ya istihadha hakuna. Kubwa mwisho Dhalika mablaghuhum min alilm, ufikio elimu ni kumwambia yule mwanamke wamtoe zalio basi. Na mwanamke asikubali kirahisi rahisi tu kutolewa zalio. Mataambua tu zalio tolewe, kensa kensa tata kensa hiyo, kwa sababu akitolewa zalio pia ndio mashaka zaidi. Sawa na mtu kupasuliwa kufanya operation ya bawasiri. Bawasiri mtu asikubali kufanya operation. Kwanza kukata ile shina. Haya, wewe watakutumbua mpaka ndani watoe ile shina. Bawasiri inatibika kwa dawa hizi za kawaida, japo hospitali hawana dawa. Sasa aiza kubwa watamchoma gentamicin kwa siku mara mbili, kila masaa 10 anachoma moja kwa siku, anachoma mbili na zinakuwa 10 kwa siku 5 kukausha. Au imekwenda watampiga togamycin, au imekwenda imekwenda mwisho atampiga Panadol Longaslim 2.5, moja anachoma huku moja huku, alafu akalale. Na hayo maumivu yake si ya mchezo. Ndio. Njia nyingine pia ya kusababisha ile istihadha, manake kublidi, kujiunga na huwa anaita uzazi wa mpango. Huwa hamna uzazi mpango, huu uzazi majanga. Ataambiwa sio atie kipira chini huko, mashaka matupu kifupi. Nini asipate mtoto? Asizae, eti uzazi salama, uzazi salama kwa njia hizo. Au atakula madonge tena, kampeni inapita, utabembelezwa wewe. Oh hivi. Lakini zile dawa za muhimu hasa kubembeleza. Ile midawa ya nakama ile ndio unafuatwa mpaka nyumbani, hodi kunywa. Tunatokomeza mishipa na mitende na tende. Hebu tafuta miji yenye mishipa na mitende, nendeni Pangani mkatokomeze. Maana bwana, kuna miji Tanzania hii ukiwa na lile busha lile ndio unaitwa Mwinyi. Umekaa hapa na ule mshipa unakaa kwenye stuli yake hapa. So, Mwinyi. Na wengine hawana tabusha hiyo. Ukiwa na macho ya ziada kama ile aya ukiona isoma sana ile, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati waliyakuna minal muqinina, An'ami kama sikosei. Ukisoma sana ile, na kuna mafuta ukisomea ukatumia ile kupaka kama wanja, unayafeli mambo. Utakuta pengine sibusha pakacha tu la kubeba uchawi ile. Shafahamu, tuache, hatuko huko. Imefahamika sio? Madunia ina mambo hivyo. Hii dunia hii usione hivi hivi. Hii dunia ina vitu. Unaweza ukaswali na watu mwanamikia humu. Lakini acha kufeli mambo ya watu. Waache kama walivyo, ila tu waje walete toba kabla hawajafa. Jamaa nyingine hii mzazi kutumia mijira hii, majira hii. Haya sumba, majira yote hayana salama. Na ndio maana ukaona yanapigiwa kampeni. Nini? Ili tuende sawa na watu wa magharibi. Maana watu wa magharibi mtu kazaa watoto wake wawili tayari. Huko Uchina tena ndio ule ambao mtu akizaa mwisho anatolewa zalio. Lakini iko siku watawatamani watoto waje, kwa sababu wanapungua nguvu kazi. Shatoa wale watu. Ili kuisha watoto viwili, wengine tena kwambia wao maisha magumu. Kuzaa kwingi sio kwamba kunasababisha maisha magumu, isipokuwa paseme ukweli. Nchi ukiona sijui maisha sio yamekuwa hivi, uchumi wake ovyo, ni mifumo mibovu ya uchumi iliyopo kwenye hiyo nchi, au ulafi wa hao waliopewa kuongoza nchi, ulafi wao. So kila mtu akitaka yeye anataka yeye ajipatishe yeye tu, anajikusanyia mimali, utafikiri atazikwa nayo kaburini huko. Anajikusanyia mimali, atajikusanyia ma open space yote, atajikusanyia maeneo huko, apatizamwe watu vipi kutatua. Ni mifumo mibovu. Lakini kama bahari itatumika vizuri, ardhi itatumika vizuri, hakuna hiyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Luka nini? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mkishaleta istighfar Allah anakuletea nini? Kataja vitu akasema yursili sama alaikum midirara, atakuleteni kwanza mvua midirara, mvua inaonyesha kwa amani kabisa, mvua ambayo ya mpango, sio ya kuharibu, sio ya maafa, sio ya mafuriko, mvua nzuri ya kuotesha. Na atakujalieni mashamba, atakujalieni watoto. Ya mashamba yatashughulikiwa na nani? Na watoto, kizazi kitakachozaliwe ndio atakaosimamia mali, na mito itabubujika. Atakujalieni wana chungu mzima. Sasa wewe ukishawazuia hawa nguvu kazi waje kufanya nini? Mifumo mibovu ya uchumi ndio hiyo inayosababisha hiyo. Ndio inayosababisha na ulafi wa baadhi ya watu wachache waliojifanya kwamba hazina ya nchi ni miliki ya wao na familia yao, bila ya kutizama kwamba ile ni maslahi ya umma. Hilo ndio tatizo. Ndio sije ukashangaa wewe kuna mradi wa milioni 900 wa maji watu wameramba. Hilo utasikia vishindo vishindo vya kubabaishana, ile kamba mbovu imekatikia. Wapi ndio hapo tena. Au mtu kazila peke yake ndio ukasikia ile. Lakini zikiliwa kama vile mfumo wao walioweka. Usikiwe yale. Lakini akajifanya mjanja, mradi ule akaukwapua peke yake. Hapo chacha hapo. Tafahamu? Ndio maana Uislamu ulikuwa na mifumo mizuri. Na Uislamu ndio ulikuwa dini pekee ambayo iliyopambana kuondoa ufukara. Na kweli na ilifanikiwa kuondosha. Watu wote waweza kuwa sawa. Sawa sawa. Lakini uwezo wa kuondosha ufukara unaondoka. Kama Kuwait, Kuwait wote nani maskini? Katika raia wa Kuwait yuko maskini? Hamna, wanazidiana pesa. Ndio ilivyo ile. Mwezi wote mkawa sawa. Yule anamiliki bilioni 50, mwingine anamiliki bilioni 30, mwingine anamiliki bilioni 1, lakini hana njaa. Hana njaa, wanazidiana hela. Yule anamiliki si dola bilioni 60, yule si dola bilioni 300. Anamiliki hizo, unafahamu? Lakini hamna, kwa sababu mifumo mizuri iliyo. Na Uislamu ndio maana ulifanikiwa mpaka wakati wa Mtume, yule fukara yule naye anamtafuta kumpa zaka, zakatul fitr. Sasa leo ni usanii dunia leo utasikia si mpango wa kupambana na umaskini, utaondoka wapi? Wewe leo utasikia kuna taasisi za ujanja ujanja zinakuja, zinaweza zikachukua nyumba zako mbili hapo, au wakachukua nyumba yako moja hiyo hiyo ina maduka yako matatu pengine, ambayo mwenyewe inakuwa ni sababu wewe kujipatia kodi zake, kukata makali ya maisha wanasema. Ikajifanya kujenga, ikakupa vyumba vyako viwili, maduka wakabeba wao, halafu wanakodisha wao, wanajiingizia mamilioni ya pesa. Hawakuiti wewe mwenye msingi wako likiwacha kwamba bwana wewe tulichukua eneo lako na wewe una hisa yako hapa, kila mwezi au kila mwaka tutakutana kwa mujibu wa hisa yako upewe. Wanafanya hivyo. Sasa umaskini utaondoka kwa hali hiyo? Utakuja wewe hapa mtaani, tutajitia kuchukua nyumba zetu 20 hapa, tunazijenga kileo hapa. Haya, mimi nyumba yangu pengine ilikuwa na vyumba 6, vyumba 4, hiyo hicho kibanda cha mgongo, lakini kwa nastirika na naenea na familia yangu. Wewe tunachukua kile kiwanja pengine palipochukua kinafika milioni 100, 150 au 80 milioni. Wewe unajenga, unakodisha hapa, unaingiza mamilioni ya pesa. Eti mimi utanipa vijumba viwili vyenyewe vya ajabu ajabu vya kubana, havina mpango wote. Utafananisha wewe, alafu unachukua. Hey, aya hii wanadha'u almizana wanadha'u almawazina alqista, Surat al-Anbiya kama sikosei. Wanadha'u almawazina alqista liyawm alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya kiyama. Mawazina alqista liyawm, fala tudhlamu nafsun shay'a, fala tudhlamu, haitudhulumiwa nafsi chochote ilichodhulumiwa duniani. Wa in kana mithqal habati min khardalin ataina biha, hata kama ule kilichodhulumiwa tuseme kama khardal, au tuchukue hii harmali. Umeona harmali hii kama itaanguka pa uioni, yani uzani kama huu, na hii khardal naona ni ndogo zaidi kuliko hata hii harmali. Khardali au hichi we kipunje hichi cha harmali, ukiona kikianguka hapa kama macho yako wabovu uone hichi, basi Allah anasema ataina biha, tutakileta. Wakafa bina hasibin, na tunatosha sisi kuwa mahasibu. Wewe unachukua unaingiza mamilioni, huyu ilikuwa lazima umshirikishe huyu, eneo ni lake, na wewe umeingia pale kufanya biashara au fanya mawili, unaamua wewe kujitia kwamba Kujenga hizo nyumba, nunua maeneo yao. Wewe una lengo la kufanya biashara, unaona hasara gani wewe ukinunua, ukiuziwa nyumba milioni 100 mwenyewe anakuuzia hii milioni 80? Nunua, sio umteze nguvu kwa sababu una rungu eti mbiu ya mgambo ya kudhulumu watu, eti ardhi mali ya serikali, ukawa wewe ile rungu ndio unalitumia kupigia wanyonge. Halafu wewe unaijitia mbiu hiyo, una kijiji huko umekiweka. Mbona useme eneo hili litakuwa hili kwa ajili ya tutaweka hospitali hapa ya mambo ya kensa, mambo ya nini? Mbona useme? Alafu usipoe chochote. Unakuja wao kwa mambo matari hawa. Kajamba nani ndio unajitia kwa parungu hili. Wapi umaskini utaondoka wapi? Utaondoka hali hii. Wewe unafika kama majumba yanajengwa. Halafu watu wanashirikishwa. Yule tulibomoa nyumba yake moja, yule nyumba mbili. Bwana haya tumekupa vyumba vyako vinne hivi na pia una hisa hapa kwa sababu ile eneo ni lako. Au nunua. Nini jitie mashaka? Wewe unafanya biashara, nunua maeneo ya watu. Sio utafute tu si hapa nataka kuweka parking hizi nyumba tutabeba. Tafuta eneo lako kijiji ulichoweka huko. Weka parking ya magari pia watu watakuja kupaki. Wanyonge acha, uwalipe pesa zao. Lipa pesa zao. Weka kwa hiyo unaweka mradi, piga maksimamu mtaa fulani kama Mwembeladu, nyumba inakwenda kiasi gani? Na kubwa wewe pengine utanunua kiwanja kiasi gani? Pale zinakwenda katika mtaa fulani, laini fulani, pale zinakwenda pengine milioni 300 au milioni 100, milioni 80. Weka, unakuja na watu, bwana tunataka tuuzie. Bwana 150 nataka. Mnapatana. Ah, tutakupa 130. Karidhia, unampa pesa yake, anaondoka. Wewe unaogopa nini? Unafanya mradi na utaingiza matrilioni ya hela. Sasa unaona haja gani kuchukua dhulma? Alafu utaona watu pengine watapanga pale. Alafu kila mwaka wataenda zao hija. Kisha safu, lakini vikao vyao vya kudhulumu watu. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina an-nas. Hakuna khairi bwana. La khaira, lam harfu nafi jins. Illa kikao kiwe na khairi, kiwe kinaamrisha mema au kinaamrisha kutoa sadaka. Yani kinakaa kinajadili, kuna watu wamepata hawana, hali zao ziko duni, tutawasaidiaje? Au islahi baina an-nas. Na islaha ismu jami, kupatanisha. Islah, watu wako wanyonge wengi, tutafanyaje kutatua unyonge wao? Watu wanasumbuka, hawana uwezo wa kujitibu, tutafanyaje ili tuboreshe hospitali zetu, mgonjwa akenda kwamba anapata dawa, anapata vipimo pasina kuhangaika kwenda mahospitali mengine, na uwezo wa kupima baadhi ya vipimo hana uwezo nao. Islahi baina nas, ndio hiyo, hamna kingine. Sasa kwa leo sasa Uislamu uliondosha sasa, na ndio maana mpaka zama za Umar al-Khattabi baiti mali imejaa. Mwisho aliidhinisha sasa, jamani ya mapesa fine, akawa anampa kila raia, akawa anampa dirham 4000, watoto akiwapa dirham 3500. Na mpaka alijenga majumba akasema, anayetaka kuoa katika ukhalifa wangu mimi kisiwe kikwazo, nyumba zipo, aje aoe, tunamwazima. Anakaa muda atakaokaa, akijaliwa atatoka, atajenga yake huko. Hii ndio ukisikia uchumi kupanda ndio hali. Zama za Umar bin Aziz tena sio bwana, alijengea kila mtu nyumba na wenye madeni wote alisema. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man taraka malan faliwarathatihi, aliyoacha mali kwa ajili ya warithi wake. Wa man taraka iyalan, aliyoacha familia hana wa kuwalea wale watoto, hali zao pengine wewe haya, au dainan au dain fa ilayya, watoto niletewe mimi nitalea, tena kwa khairi kabisa. Ndio maana Mtume akasema ilayya, au dainan au dain fa alayya, deni nalibeba mimi nitalipa. Kwa sababu Mtume Bait Mali alikuwa nayo, na Bait Mali ndio hazina ya nchi, kusikia nalipa. Watu wakaona sasa Uislamu na kwenda hivyo. Uislamu ndio uliokuwa na nia ya kuondosha ufukara duniani na ulifanikiwa kwa asilimia chungu mzima, na hasa ilivyokuja katika zama za Umar bin Aziz, chungu mzima. Sasa utaondoka maskini na kuja yona mbomolea mtu nyumba eti unajenga vyumba viwili, wewe unaingiza mapesa tu, halafu mshirikishi kwenye hisa hii. Nunua, unataka kuepukana na dhulma hii au utakumbana na mizani siku ya Kiyama. Wanadha'u almawazin alqist li yawm alqiyama, siku hiyo takwenda mtu umehiji, sijui umetoa masadaka, unaambiwa wewe uliajiriwa kwenye taasisi wewe nyinyi ndio mliokuwa mkipanga nyinyi namna ya kudhulumu watu kwa rungu lenu hili. Sasa bwana, mali zako zote wanapewa leo wadhulumu hawa.
Watu wa maskari, tazameni akhera. Taqu yawman turja'una fihi ila Allah bwana, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman, yogopeni siku ambayo turja'una fihi ila, mtakarejeshwa kwa Allah siku hiyo. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha ilipo kila nafsi bima kasabat, wa hum la yudhlamun, hatudhulumiwa. Nakaa watu kubinya watu tu. Sasa mifumo mibovu ndio inayopelekea ile ufukara, mifumo mibovu. Lakini kama inakuwa mifumo mizuri kwa watu wataalamu, bahari hiyo hapo alhamdulillah ipo, bahari ya kutosha kabisa, bahari kuu inaletwa, wanaletwa watu hapa, tavuna mameli yanakuja, fundisha watu uvuaji wa nini, basi utaondoka. Wewe kombe nani? Kisiwa duniani kikawa fakiri nani? Labda cha Zanzibar ndio fukara. Nani? Kisiwa. Kuna kisiwa maskini hapa? Zanzibar ndio poor, very poor, very very poor. Na kila siku inakuwa fukara. Kisiwa fukara. Hao wanaokiongoza hicho kisiwa mabilionea. Tunabaki kuimba tu. Kila mmoja yuaja na kampeni mtetezi wa wanyonge. Labda wanyonge wa makaburini, sio hao wapi. Kwa hiyo jamani, harmali hii ni dawa nzuri sana, muhimu. Na kuna mwanapapa jumla tumutarifa zinaingilia ingilia, lazima tutarabishane. Kwa hiyo mambo ya majira haya ogopa sana, achana nayo bwana, kwa sababu ufisadi wake ni mkubwa, madhara yake ni makubwa. Hao wanaopiga kampeni za wewe kula majira hao wenyewe hawali hao. Yuko mmoja alikuwa akiingia ingia sana katika majumba. Siku moja aliwahi kuja kwangu naye. Alikuwa ndani. Gogo, ujue hivi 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 hivi. Umeona? Akasema pale sasa mimi pia nikachoka. Kaambia nimekusikia bwana B kampeni. Unajua tunafahamishana. Nikamwambia wewe mbona huli? Sasa nikamwambia wewe mwenyewe una watoto 12. Wale saba wale wote mmoja hivi anapishana pishana hivi. Mbona huli? Unajua ndio mambo ya kikazi. Tupo kazini. Wenyewe hawana. Lakini wewe kwa sababu yale yana madhara. Kwa hiyo mwanamke atake enda kule huko kliniki kwao. Jamani nimekuja na ile kapu mnijazie, basi utajaziwa. Nenda waambie jamani na shida ya Panadol kwa matakupa. Atakupa. Yale ya muhimu. Madawa ya matendo utapitishiwa nyumbani. Kaombe dawa ya mbu jamani, tupulizie unapewa. Mangekuwa anapitisha basi jamani, mambo ya kuua na vizazi bwana. Na watu wanakwenda bwana. Na wengi asilimia kubwa wanaotumia ile midawa hatima yake hutoa mimaji chini, hutoa madamu, basi ndio ilivyokwenda. Hedhi haina mpangilio bwana. Alafu mko mtu miezi mitatu anavuja, mwisho anaenda anaambiwa atoe fuko la uzazi. Ndio mwisho. Kwa hiyo hizo njia za kuvuja damu, basi mwanamke huyo mwenye atatumia hiyo. Mwenye maradhi ya kingiri, sijui kina mwanamimba, yako maradhi kina mama mwanamimba, anatumia hiyo, inshallah tatizo litaondoka. Vile vile hutibu maradhi ya kuvuja damu kwa kina mama, pia hutia hamu ya kula kama wale walikuwa watu hawana hamu ya kula. Kwa wenye pumu na maradhi ya kuvuja damu watumie dawa hii kwa muda wa siku 21, yani saba tatu. Saba ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu. Na vile vile hii harmal tulioitaja hapa ikifukizwa ndani ya nyumba hufukuza mashetani na mapepo yote, mapepo machafu, mapopo bawa, inaondosha ndani ya nyumba. Nyumba ilikuwa ina matatizo, sijui haikaliki, nyumba ina vitisho, vishindo, sijui usiku kama watu wanapita kwenye bati wanakanyaga, kuweweseka weseka kwa watoto, Basi hii choma fukiza hiyo au ya unga, yote sawa sawa hiyo. Kwa hiyo inatibu pia mpaka matatizo ya nyumba, utibu pia matatizo ya nyumba. Nyumba ikiwa hikaliki, sijui na matatizo kadha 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 kadha, basi huondosha ile tatizo, kuondosha vitisho ndani ya nyumba. Itakaposagwa dawa hii nusu kama nusu kilo na kuchungwa vizuri, au ile ya unga chukua ikachanganywa pamoja na asali iliyofikia nusu, yani kuna yani hii nusu ratili na kuchungwa vizuri, kisha ikachanganywa pamoja na asali iliyofikia nusu ratili vile vile. Unachukua hii harmali nusu ratili na asali nusu ratili, baada ya kuichanganya ikaachwa bila ya kuitumia kwa muda wa siku 40 ndani ya chombo cha kigae au chungu, kisha akala mgonjwa kijiko kimoja cha chakula mara moja kwa siku muda wa siku 7 mfululizo, itakujia hifadhi kubwa ya ajabu. Yani harmali pia uchukue nusu ratili, jipo kwenye maduka yale madawa, naambia nipimie asali nusu ratili na nani ile na harmali nusu ratili. Vipimo vya zamani vipo. Almarhum Saleh Madawa yote alikuwa navyo. Maana yule alikuwa ni muuzaji dawa maarufu na vipimo vyake anavyo. Wakia mpaka vile vipimo vya wakia wanavyo. Ndio bana nataka abasoda wakia moja. Pale pale anakupimia. Ukaenda nataka kilo moja mezani pima. Anavyo. Vipo hivyo unaweza kushahara tili vipo. Ushafahamu? Sawa sawa. Harmali nusuratili, asali nusuratili, twanga au sasa hivi ya unga. Chukua ya unga pima nusuratili na asali pima nusuratili, changanya kwa pamoja, alafu iweke kwenye chungu cha udongo au kwenye chombo cha kigae muda wa siku 40 iweke. Halafu unakula kijiko cha chakula mara moja tu kwa siku, utahifadhi, inaleta hifadhi, utakuwa usahau. Maana kuna watu wana maradhi ya kusahau, hata ufunguo uko mkononi anautafuta. Ufunguo wangu nimeweka wapi? Ule ukamata nini hicho? Da. Anatafuta mtu pesa ile kwa mkononi. Basi baada ya kuichanganya ikaachwa bila ya kuitumia muda wa siku 40 ndani ya chombo cha kigae au chungu, kisha akala mtu kijiko kimoja cha chakula mara moja kwa siku muda wa siku 7 mfululizo, itakujia hifadhi kubwa ya ajabu. Watoto kijiko kidogo cha chai kutwa mara moja. Vile vile huondosha maradhi ya kusahau. Harmali iliyochemshwa, watoto wachanga watapewa kijiko kimoja kile cha chai kidogo kutwa mara tatu. Na vile vile harmali faida yake, iwapo kama mtoto ametahiriwa ikawa damu haikatiki, pengine kakumbana na kijicho au kakumbana na hasad, hii harmali ikawa haikatiki, mfukize hii harmali pale. Au mtu aliofanyiwa upasuaji lakini damu ikawa ya ajabu inatoka yako mazingara na mazingira, basi ajifukize hii harmali, itakata damu, itakata damu. Akichelewa kupona au mtoto aliyetahiriwa akichelewa kupona, afukizwe harmali katika kidonda kutwa mara tatu kwa muda wa wiki moja. Ikiwa mtoto anaweweseka na kushtuka au kulialia usiku, apakwe na afukizwe harmal kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Yaani utaichemsha kama tulivyoeleza, utampaka huyu mtoto na utamfukiza kuweweseka, kupiga makelele usingizini usiku. Na vile vile kwa watoto vikojozi, mtoto vikojozi pia hii harmali wapewe wanywe na pia wafukizwe. Na wengine inakuwa ugonjwa, wengine inakuwa tena mapempas wamevishwa sana. Maana mapempas bandika bandua. Kwa yule mtoto hata kisaikolojia anauawa, anauliwa yule kisaikolojia.
Kwamba we haja yako yote humu. Sasa hata ule mshipa ule ulioungana na kibofu ambao unapopata ile mkojo mtoto pengine akashtuka usingizini, unaamka, kumbe haja ndogo, anakwenda kusaidia, ule ushakufa. Kwa sababu ndio tayari kila kitu ndio karo lake lile. Pempas karo yake. Hata uzazi tunakwambia karo karo, tunauza karo, yani ndio mapempasi. Sasa toka mtoto mchanga mpaka na miaka 3 anapigwa pempas, asiweke kojozi. Na ule utaratibu wa zamani haupo wa kumzoesha mtoto kumpanga, haupo ule. Sasa hivi anapigwa pempas ile, lakini mtoto kizoesha kumpangwa kama zamani wazee yako yule. Fika muda mwenyewe yule anampanga, anamzoesha shh. Ndio maana ikazoeleka kushi. Kwa hiyo harmali hii ni tiba ambayo ni mujarrab sana. Na vile vile si hapo tu, ikiwa kuna tatizo la upoteaji wa vitu ndani ya nyumba, upoteaji wa vitu, upoteaji wa pesa, upoteaji wa mali ndani kwa mazingara na mazingira, choma hii harmali. Na utakapokuwa uchome pia ni kinga kubwa kwenye majumba hii. Choma hii harmali kwa sana tu, hivyo vitu vitaacha kupotea. Hii harmal, fukiza ndani nyumba, sio na matatizo, choma. Kuna mauzauza ndani, choma. Vikojozi wafukizwe kwa uso sana tu, wapewe wanywe kwa utaratibu tuliosema huo, biidhnillahi tabaraka wa taala. Tatizo hilo, kwa sababu uchawi pia unaingia katika kupambana na sihiri na uchawi. Hata wanga pia waipende vile unapoichoma pasafi. Unaweza pia ukaja hapo, punguza baba, lakini usipunguze, endelea, ndio zidisha, kwa sababu ina block njia hizi. Kwa sababu wachawi wanaendeshwa na mashetani, nguvu yao ipo kwenye mashetani. Shetani anapofeli, mchawi hana lake. Na ndio maana mchawi yuko tayari kumsujudia mpaka jini amtumikie, na jini hawezi akakutumikia binadamu hivi hivi tu, lazima akupelekeshe kwenye ushirikina. Umsujudie, akuamrishe mambo ya kumwasi Muumba, ndio pale anapokutumikia ili uende naye sambamba motoni. Kwa harmali. Na vile vile kwenye mashamba, unaweza ukapanda mashamba, kuna wizi, uko wizi wa mazao. So wizi wa mazao kuibiwa hivi nini? Kimazingara. Choma ipe kwenye ile shamba lako, choma kwa sana tu, kwa sababu harmali hata uchawi ufukiwe katika ardhi utakufa tu, utakufa. Ufukiwe kwenye ardhi utakufa mbali. Na vile vile ashabu nuhus, kwa wale ambao watu sio wanasema wana mikosi analofanya lake aliwi, mfano khumul. Khumul ni matatizo ambayo unaweza ukafanya jambo alafu ikifika kati mara uliendelezi, basi unaacha. Kama nyumba tena unaiacha mpaka inabomoka.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Kwa hiyo ndio harmali au nyumba imefungwa hapauziki, au hapo katika eneo la biashara kuna mtu anakuja kusababisha kuibia, maana kuna wengine anaweza akatoa pesa. Na bwana nataka kitu hichi. Ile ukiweka tu mle kuna wengine zinaenda kwake, sababu zinapita wasita wa shetani. Yako iko mipigo hiyo. Unauza ukija kuhesabu unakuta 200,000 hazipo. 50 choma harmali. Sawa. Ichome harmali. Haya, na iko njia nyingine ya uchomaji wa harmali, njia nyingine. Vituko vikiwa vingi, vile vile njia nyingine ya qiraa. Ile harmali uliochukua kiwa ya unga au ya chenga, isomee idha zulzilati 33. Unaisomea kwenye mfuko ile au kwenye chombo. Unaingiza sasa kama mdomo wako mle. Idha zulzilati 33. Alamtara 33 na tabatiada 33. Kwa nia kuangamiza ubaya uliokuwemo kwenye hiyo nyumba au ndani. Halafu unaitumia kwa kuichoma ile au kufukizwa mgonjwa. Umefahamika eh? Tumia pa njia nyingine ya qiraa, kuisomea qiraa harma kwa njia hiyo, au upoteaji wa vitu. Naam. Sura idha zulzilatil ardhu zilzalaha 33, Alamtara 33 na tabatiada 33. Na hizo unazipiga kavu kavu, ile Rahman Rahim usimalizie. Bismillah unapiga kitu. Ushafahamu? Fahamu? Napiga kitu. Unasukuma kitu hicho. Ikiwa si kuna chuma ulete ndani humo si unaisomea ile harma lenyewe. Ushafahamu? Na iko njia nyingine ile pia ya kusoma hizo hizo pia kwa unachoma. Pia njia nyingine aiza unaisomea hii afu unachoma tu wewe. Au njia nyingine mwenyewe unakaa kitako unaisomea 33 unachoma, 33 alamtara unachoma, 33 tabatiana unachoma, zote inafaa. Si nimeeleweka eh? Iko njia moja unaisomea sasa hivi alafu unachoma. Iko njia nyingine wewe mwenyewe unakaa kitako sasa. Mimi unasoma alamtara ile idha zulzilati 33 unachoma. Unasoma alamtara 33 unachoma. Unasoma tabatiana 33 unachoma. Sawa? Yote sawa. Njia zote mbili utatazama mwenyewe wepesi wako uko wapi.
Au la zaidi.
Zote sawa sawa. Sawa? Hizi ya mambo hizi hasali hasali ushirikina.
Muda gani unaweza kuweka?
Hii harmal ya kuchoma tu kawaida. Akuchoma unaweza mwenyewe ukawekea hata kila siku au mwenyewe kila wiki choma. Na hasa hizi hasadi zilizojaa. Utafahamu eh? Uhasidi wake umekuwa mwingi. Umeona? Na wale watu wenye nuksi na nini pia vile vile wakogee ile harmal. Ile njia tuliyosema ya kuchemsha. Ile njia ya kuchemsha, ushachemsha changanya na maji kiasi lita 20, ukogee. Ukogee 7-3. Vile njia ya kuchemsha tulioitaja, unamimina kwenye ndoo, unajaza maji mengine mpaka juu, unakogea kwa siku mara mbili kwa muda wa siku 7. Ikisha fanya nyingine saba ya pili, saba ya tatu, kwa mambo ya nuksi, mikosi. Na vile vile hii kukoga, si mbali kukoga tu, unaweza ukamwagia kwenye nyumba, ukamwagia eneo lako la biashara harmal. Sababu harmal katika dawa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hizi katika kupambana na hasadi nzito na siri, iwe sihiri ahmar au sihiri aswad au sihiri mazduj, harmal inaingia biidhnillahi tabarak wa taala. Usiende kutafuta ushirikina. Sawa, maradhi ya vichwa sijui nini, Tumia hii harmali. Sasa tunakuja hii harmali vile vile fi ilaji au aujai dhahiri, yani katika kutibu maumivu ya mgongo, mambo ya diski, wal awraq, maumivu labda ya makalio, wal mafasil, na maumivu ya viungo, wal nuqras, na maumivu ya magoti, misuli, jointi, harmali basi pia inatibu vizuri kabisa. Hii ya mambo ya viungo na diski, misuli na magoti, utachukua harmali au harmali ya unga au hiyo ya chenga, utaisaga ile. Utachukua kama ni ya unga, chukua kijiko cha chakula full, weka kwenye nusu lita ya mafuta ya zaituni na utaipasha moto hii. Utaipasha moto, utaweka kwenye moto yani mpaka inapata moto. Hii atatumia utakula hii. Utaikoroga vizuri na kuichanganya na utakula kabla hujala kitu asubuhi, kijiko kile cha chai kidogo unakula, kwa sababu mafuta na mafuta tukusudia mafuta ya zaituni ambayo yale safi, sawa, Zeti zaituni safi na yapo, sio yale mafuta majanga ya rangi 21. Beleka mafuta ya zaituni, watini wa zaituni, mafuta yake. Kwa hiyo unaweka, unaipasha moto ile, unapochemka basi unatumia ile kwa kijiko cha chai kidogo unakula tena asubuhi mara moja tu kwa siku, unatumia kwa wiki moja. Na vile vile hii unaitikisa vizuri, sugulia kwenye diskis na hata kwenye viungo, magoti, miguu, misuli, unasugulia pia. Kwa hii ni harmal, ni dawa ambayo nzuri sana kwa mambo ya viungo na joint hizo, nzuri sana. Na njia nyingine ya kutibu tatizo hilo la mgongo, utachukua halititi ya unga na habasoda ya unga. Chukua kila moja vijiko vitatu vya chai vile. Halititi ya unga vijiko vitatu na habasoda vijiko vitatu, na asali uweke kwenye asali lita kasorobo. Ila asali hii kwanza utaichemsha. Asali hii kwanza utaichemsha, uondoshe lile povu. Ikishachemka hii inatoa povu, utaipua, unalitoa lile povu, inabaki ile asali yenyewe tu. Alafu hivi vitu unachanganya mle kwenye lita moja kasorobo, kwa maumivu hayo ya viungo, diski, makalio. Na atatumia mgonjwa mara mbili kwa siku, kijiko cha chai kabla hajala kitu asubuhi na wakati ule wa kulala, kwa maumivu ya hayo tulio yasema. Kwa hiyo ni tiba ambayo mujarabu kabisa. Haya, na vile vile maumivu ya uti wa mgongo na makalio, tiba. Na hii sababuhu min albarri alqadim, hizo husababishwa kutoka labda mtu na baridi ya zamani tangu diski, na inampelekea mtu yudhaifu alquwa, maradhi inampelekea mpaka kudhoofika nguvu, wayadhafu nikah, wayudhaifu nikah, na mpaka tendo la ndoa inaidhoofisha. Kio ile mambo Mambo ya sulbi, uti wa mgongo, ukiumwa na matatizo makubwa mpaka tendo la ndoa mtu anakuwa na shida. Hii nini? Kupambana na tatizo hili, tudawi sahiba hadhihi alilla, utamtibu bwana wa ila hii. Utachukua pilipili manga, utachukua tangawizi, utachukua na jauza sharki. Jauza sharki ni tunda hili, lakini linapatikana kwenye maduka ya dawa za asili. Jauza sharki maarufu, leo sikuwa na nafasi sana ningelileta ikawa, lakini ukienda inaitwa hivi hivi jauza sharki. Hata kule maskati zamani ilikuwa mgeni akija unaletewa tunda hili, kwanza unakula jauza sharki. Jauza sharki. Lakini jina hilo ukienda popote unalipata. Mambo ya uti wa mgongo hayo, mambo ya diski, mpaka mtu anakuwa tendo la ndoa anakuwa haliwezi, tokaiza la maumivu. Utachukua hivi vitu, yani utavitwanga hivi vyote, utachukua uzani sawa kwa sawa. Mfano labda kama pilipili manga robo kilo na tangawizi upate robo kilo, na ijauza sharki tafuta robo kilo, utwange zote viwe unga hivi manake. Au kama vijiko vitatu, yani viwe uzani wake wote sawa. Unga uko sawa, utauhifadhi huu, ila tu utafanya ukishatengeneza hivi utachemsha nyongo ya mbuzi, nyongo ya mbuzi unaichemsha ile, unatia na dawa hii, unakunywa muda wa wiki moja. Matatizo ya mgongo, diski, dhaifu, nini, unaondoka. Inazipanga sasa zile diski sul na viungo, makalio, maumivu. Unachemsha ile mararat anz, nyongo ya mbuzi, alafu unakorogea hii kidogo tu, unakunywa, na wala haina uchungu. Unaitumia muda wa siku 7 unakunywa. Ni mujarabu sana matibabu haya. Toa kwa maradhi hayo. Kwa hiyo maumivu ya viungo, diski, tumia hivyo tulivyokuambia, insha Allah taala ni mujarabu na matatizo yataondoka.
Tangawizi kavu au mbichi? Tangawizi kavu
Tangawizi zinatakiwa viwe unga.
kavu naiwa.
Kavu natwanga unga. Unga tangawizi. Unatumia. Na tumeshataja dawa mbalimbali za kuhusu maumivu. Na vile vile tutashada maumivu kama ya magoti, viungo, dawa zake ndio hizo. Billahi taala subhanahu wa taala, kwamba ni tiba ambazo ni mujarrab. Sasa yako matatizo mengine, viungo hivi. Darasa yetu kwa kuimalizia, tutoe faida nyingine. Kuna yako maradhi ya viungo, tatizo ya viungo husababishwa na pepo, mashetani. Utatibwe, utafanya nini? Unahangaika, pekee kuna jini. Na jini yumo, ndio maana ipo sura jini. Siko sura inaitwa sura jini.
Mashetani wapo. Shetani jini ndio hilo hilo. Sema linapoasi, jini anapoasi anakuwa shetani. Shetani yote, hata binadamu naye anaweza kuwa shetani vile vile. Minal jinnati wan nas, min sharri alwaswasi khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Jamaa anakwenda mtu au mtu anapigwa mguu umepata ulemavu. Ushafahamu? Lakini ulemavu hata ukienda hospitalini wakipi kama huyu ana tatizo bwana. Mbona viko viungo vizima? Ushafahamu? Nini afanye? Tiba yake ni hii. Au vijicho mtoto. Hii hata yule mtoto ambaye unaona mtoto huyu mwaka wa 3 hajatembea. Hatembei. Mtoto huyu hivi. Tiba yake ni ndugu yangu, usihangaike kwenda kupoteza mamilioni ya hela. Sawa? Utachukua vitu hivi vifuatavyo kuhusu ilaji ya aryahi jani, mnaita ile mapepo ile au upepo au rays au shuau. Inapokuwa yule jini amepiga kwenye viungo ile rays, na haiwezi katoka mpaka itolewe. Na katika dawa za kuondosha rays za jini ndani ya mwili, kwa sababu kama rays hazijaondoka kwenye jini, utakuwa mtu anajitibu tu nini, anahangaika. Umeona? Lakini miongoni mwa kuondosha rays au shuau jani au aryahu jani, harmali pia akijifukiza pasavyo au akaichemsha kwa njia tulihitaji, akawa anakunywa, inaondoka zile rays na ile upepo ile jini natoka. Sasa ikiwa ni hivyo, ulemavu au viungo vimesababishwa na mapepo haya, utachukua harmal na zaituni na samli ya ng'ombe safi. Toba, unachukua samli, unachukua harmal yenyewe, unachukua kwamba mafuta zaituni nusu lita na samli pia upate nusu lita, vyote vya pamoja hivi, vichanganye pamoja hivi. Na harmali ya unga ile unaweka kiasi vijiko vitatu vya chakula hivi. Alafu unaichemsha ile harmali. Naona unampaka huyu mgonjwa tuliosema mwili mzima muda wa siku 7. Kila atakapopakwa huyu mgonjwa kwa siku mara 2 mpaka mara 3, inategemea hali yake, iwe na uvuguvugu na moto moto, ikiwa imesababishwa na jini au maradhi yale ya huyu viungo hii imesababishwa na pigo, anasema watu. Sasa samli ya ng'ombe inabatilisha vituko vya aina hii, na zaituni inabatilisha hii, na harmali ndio mwenyewe anaingia huko. Hata majini la harmali haitaki, haitaki kabisa. Hata ile jini ukisikia italitaki kutoka sio nini, hiyo harmali ichemshe ile au iloweke kwenye maji au ile ile harmali chukua itie kwenye chupa, ikae muda mrefu, ikae ndani, alafu jini likija mtie nayo puani, anatoka mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo hii ikisababishwa hiyo na hiyo. Kwa hiyo inshallah, ikiwa matatizo hayo viungo, si magoti, kila ukitibu pengine unaenda kutibiwa, utaambua bwana matatizo alionekani, mwisho atakwambia toka nje. Toka nje bwana, tokeni nje. Au madaktari wanakwambia tokeni nje bwana. Basi bidhilai ya anapona huyu mtu. Kwa hiyo ikiwa matatizo hayo yamesababishwa na upepo wa jini, viungo vyote, ikiwa viwe vya mkono, ikiwa vya miguu, magoti, sio yazokucha, tibu hiyo biidhnillahi taala inaondoka matatizo haya. Haya ni mujarabu sana ya miundo. Na nyingine ya tatizo hilo Tupate mafuta ya lozi yale, lozi duhnu lauzi, na yanapatikana yale. Yale kwa matatizo ya miundi, miguu, sababisha na mapepo haya au ni ya kawaida, basi anywe vile vijiko vitatu viduchu vile asubuhi mapema, mara moja tu kwa siku, kwa muda wa wiki moja. Inshallah tatizo hilo litakuwa limeondoka. Kwa hiyo hizo ndio alizotuwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishia umma, na ilitawala harbali kwa matatizo mbalimbali hiyo na mambo mengine. Kwa hiyo njia ni hizo. Kwa matatizo yote fuata maelezo ya tuliokueleza kwa ajili ya tiba yayo tuliyosema. Pia usisahau kutumia mtambo, sawa? Kwa kuweka sawa kila kitu kwenye mwili. Ukitaka uwe rijali wa kweli tumia kitu hichi. Zaidi ya watu milioni 20 wanatumia hii. Zaidi ya watu milioni 20 duniani wanatumia kitu hichi. Alhamdulillah. Naam.
Swali langu lipo kwenye je, kuchelewa mtoto kusema.
Mtoto kusema, mtoto kuchelewa kusema, mtafutie chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe si madongo anaita. Ile ndio chumvi ile. Hii ya maunga hii majanga. Japo wake zetu ndo wanapenda, kwa sababu wake zetu leo wanapenda mdebwedo. Inachelewa kuyayuka. Mpaka eti tu ila nazo anaenda kununua dukani. Uvivu wa kukuna nazi. Sababu chumvi ya mawe. Unachukua vile vidonge 21. Unavitwanga, alafu tia kwenye robo lita ya asali. Sawa? Alafu tafuta aiza moja katika miti mitatu tutakutajia. Aiza mpilipili tawa ndio uwe mswaki wake, unachovya ile unamsugulia juu ya ulimi na chini ya ulimi kwa siku mara 3 au hata mara 5 kutokana na hali ya mgonjwa yule mtoto usemaji. Baki achelewa kusema mwingine maneno yapata na miaka 4, lakini pia usemaji unakuwa mtihani. Au ukikosa mpilipili tawa, na mingi imelimwalimwa naona hamna. Shafahamu? Ukikosa mpilipili tawa tumia mzizi wa mnazi, pia ni tiba ya hii. Ukikosa mnazi, mibula. Mibula sipo, imejaa mti wa mibula huo, chukua sugulia kwa mtoto ambaye alichelewa kusema, na vile vile kwa mtoto mwenye kigugumizi. Shafahamu eh? Kigugumizi vile vile dawa. Hata maji ya kinu ukiyalaza kwenye kinu cha asili, sawa eh? Ukayalaza mpaka asubuhi, alafu ukayachuja yale, ukampa mtoto mwenye kigugumizi au mzito wa kuzungumza, anakunywa na unampaka eneo la kichwa lote la shingo. Nzuri sana ile. Maji ya kinu yale, lakini uyalaze kwenye kinu kucha na mpaka vikojozi vile vile. Shababu, wale vikojozi wakojoa. Mahali utasikia mwaro wa miaka 15 bado anakojoa kitandani, au barobaro mwanamume wa miaka 17 bado kikojozi. Aiza mapempa sikayavaa sana kavishwa huyo. Watoto wa dijitali au maradhi. Naam. Na wafahamika
Mtu akipata katika wanawake akipata siku nne tumezungumza, akipata zaidi ya siku matatizo, je, akipata siku moja
nini? Uchache wa hedhi ni siku moja. Uchache mwanamke siku moja tu anaweza akapata hedhi alafu ikaondoka hiyo. Sawa na kujifungua nifasi. Nifasi mwanamke anaweza kazaa leo na ikakatika hiyo. Lakini wanawake wengi wamejiwekea wao mpaka siku 40.
Sababu lakini kumbe anaweza pengine kazaa leo, anaweza kakaa siku tatu imekauka. Damu mzima. Haina shida. Siku moja ndio uchache wa hedhi la yaumun wa lail. So wengine siku tatu. Wengine sasa wengi wanawake wengi siku 6 au 7. Umeona? Inakwenda hivyo siku 6 au 7. Haya. Kwa hiyo hedhi ikizidi ndio tatizo. Kama tulivyobainisha darasa lile. Naam, no, maliza. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma iftah lana futuh al-arifin wa sub alaina min ilmi biha fahmi al-mursalin wa ilham al-malaikati al-muqarrabin alayhim salatu wa salam ajma'in. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. اللهم رب الناس هذه بالباس واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفي اللهم اشفي اللهم اشفي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.